Tutajifunza kwa habari ya mizani. Unajua, ili ujue hujauniwa, ile mizani inatakiwa ikaeje? Kwamba mwenye duka hajakuibia leo, mizani inatakiwa ikaeje? Ikae sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikae sawa na nini? Ikae sawa kivipi yani? Wauzaji hamna humu ndani, sina wafanyabiashara. Labda tuanze kuombea wafanyabiashara. Kama hujiamini hata kusema tu, nikiendaga kumpimia mtu na hakikisha mizani imekaa hivi, ina pande mbili. Pande wa mimi basi ulikuwa unapimia watu au ulikuwa unaibia? Kasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa Bwana pia ipo mizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo mizani. Ipo mizani ambayo kila tendo yeye huwa analipima kwa mizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tendo atalipima kwa mizani. Kila ombi litapimwa kwa mizani. Kila imani yako nayo itapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwenye Mathayo 9:29 anasema kwa kadiri ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna kipimo cha nini? Cha imani. Haleluya. Haleluya. Kwenye kila eneo kuna kipimo. Sasa leo nataka ujifunze jambo moja. Ni zito kidogo ila ni zuri sana ukilielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mizani. Bwana anasema na kwa kila tendo yeye ana tabia ya kupima katika mizani. Haleluya. Andika A. Namba 3 A. Namba 3 A. Andika kazi. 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 Andika Mwanzo 30 mstari wa 26 mpaka wa 28. Soma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, Yakobo akasema, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Lakini Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Lakini Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa mjomba wake. Haleluya. Alikuwa anafanya kazi kwa mjomba wake, kaka yake kabisa na mama yake. Haleluya. Anasema alifika akafanya kazi, ile kazi ikapendeza, ile kazi ikawavutia watu, ile kazi ikazaa. Haleluya. Ilipozaa akasema sasa nimekutumikia hivi imetosha, sasa naomba ruhusa niende na mimi nikaanze maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Labani anakili, anasema sema utakacho, kiasi cha mshahara utakao nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika Bwana amenibariki kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema Bwana amenibariki kupitia nani? Wewe. Labani anaona kabisa kwamba baraka alizonazo, mali alizonazo, mifugo alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua nilipoanza nilikuwaje na sasa nipoje. Kwa hiyo ipo baraka kwa kupitia mpwa wangu. Anasema sasa sema tu mshahara wowote, lakini usiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema ipo kazi. Kazi ni karama. Ukiifanya vizuri ni karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo, sema na hiyo ndiyo ambayo itakupa kibali kikubwa. Haleluya. Kasome Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utakutana na mtu mmoja anaitwa Yusufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusomee. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyopo akaweka mikononi mwake. Haleluya, haleluya. Anasema Yusufu alipoingia nyumba ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule Misri Potifa akasema yako mabadiliko, yako mafanikio, lakini ya mafanikio yametokana na nani? Na huyu kijana. Yamkini sasa nimuinue, nimweke kwenye maeneo mbalimbali ili hii baraka isipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ipo ofisi ambayo ukiingia kufanya kazi, wapo watu, yupo mkubwa wako, wapo viongozi watasema toka ameingia fulani hapa yako mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mabadiliko, na pengine kwa huku chini hastahili kukaa, tunampandisha, tunampandisha, tunampandisha mpaka kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Ukasome pia Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na Daudi. Daudi, haleluya. Utakutana na Daudi anaingia ikulu kwa mtumishi wa Mungu Sauli mfalme, anapiga kazi, watu wanamshangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashangiliwa na watu wengi. Haleluya, haleluya. Sauli anamtuma, anamwambia niletee govi 100 za Wafilisti. Yeye analeta govi 200. Haleluya. Anafanya hadi zaidi ya pale ambapo alifanya nini? Aliambiwa afanye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna maeneo mengine ukifika kwa habari ya kazi, Bwana anapoamua kupima sasa katika hilo eneo ambalo hupo, mizani yako inasomaje? Mizani yako inasomaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa pale, mizani inasemaje? Unastahili kweli kupanda? Unastahili kweli kubarikiwa kwa kupitia hiyo kazi? Mizani yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wanakuambia mimi sifanikiwi, ofisini wananichukia. No, mizani inasemaje? Bwana anasema kila jambo analipima kwa mizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta unakaa ofisi, ofisi inafunguliwa saa 1, saa 1:30. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe saa 1:30 ndo unaamka kitandani unaenda kuoga. Na kuoga kwenyewe unaanza na pambio, pambio dakika 5. Unaoga kichwani, unamaliza kufuta, unaimba pambio lako. Mwamba, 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 Yesu ndiye. Haleluya, haleluya. Saa 2 uko ofisini, wenzako wamesha saini, wewe uko ofisini, uko bafuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaingia saa 2:30 au saa 3 kasoro, unakuta watu wote wametulia, wewe ndio unapita, wewe ndio unapita. Na pengine unamkuta bosi yuko ofisini, wewe ndio unaingia, unaingia. Mimi nakwambia hivi, mizani itasoma hata kama tukiomba namna gani. Mizani ukiangaliwa kwenye mizani, Bwana akikuangalia kwenye mizani umepungua, hauwezi ukapata baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo baraka ya kazi uliyopata itengenezee mazingira ya kunyanyuka. Haleluya. Haleluya. Mimi na shuhuda hapa, nina vijana wamekaa kwa watu miaka zaidi ya 13, 14, wapo wanapiga kazi. Siku akisema nataka niondoke, mwenye nyumba anasema no, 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 no. Subiri kwanza, shida ni nini? Shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni nini? Haleluya. Haleluya. Tulikuwa na kijana wetu mwingine alisafiri miaka zaidi ya 3. Amerudi, bosi wake kasikia amerudi, kamwambia njoo, njoo, usiende kwingine, rudi hapa hapa. Haleluya. Anapima Baraka ya Mungu katika kazi inapimwa. Haleluya. Kweli unastahili hicho unachokiomba. Haleluya. Hata unapokuja ombi lako kwa habari ya kazi, mi nataka kazi, mi nataka kazi. Sawa, kazi umepata. Wiki moja, wiki ya pili, ile ofisi mi naona kama vile hatuendani. Kwa nini hamuendani? Hata mshahara wa kwanza hujapata, mi naona hatuendani. Shida nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikutana na binti yangu mmoja. Yeye ni binti yangu, yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaishi kwenye nyumba ambayo hawaamini kwa habari ya Wakristo. Haleluya. Kwa hiyo anaruhusiwa kuja kanisani kwa sababu hawataki kuingilia uhuru wa mtu wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kanisani, anaimba, anacheza, anafanya nini, anarudi muda wake ukifika kama kawaida, wala hawamuulizi. Lakini katika kwenda, katika kwenda, katika kwenda, katika kwenda, yule mama akanifuata siku moja akasema, twende nyumbani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema najisikia ninasumbuliwa na mguu, unanisumbua sana, naomba twende nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naikumbuka ile siku. Nikamwambia kwa nini nikuombee hapa? Akasema naomba ukaniombee nyumbani. Haleluya. Tena nikapata na hofu, nikasema kwa nini nikamwombee nyumbani kwake? Nikamwambia twende. Tukatembea tukaenda nyumbani kwake. Nimefika nyumbani kwake, ilikuwa muda wa saa 2 jioni, usiku na maanisha. Nimeingia kwenye nyumba ya yule mama, nimeingia, akafungua mlango yeye mwenyewe kwa sababu tuliondoka wote. Akafungua mlango, nimefika kwenye nyumba ile, yule baba mwenye nyumba akakaa kwenye kochi la watu wawili, amenyosha miguu yake, anaangalia TV. Ilikuwa ni siku, ilikuwa ni mpira. Ana watoto wake wawili, wa kike na wa kiume, wamekaa chini kwenye simenti kama pale. Ana binti wake wa kazi amekaa kwenye kochi la upande wa huku. Sehemu ambayo baba amewekea miguu ndio sehemu ambayo binti ameanzia kuweka kichwa kwenda huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama mimi nahisi aliniita kunitega. Nikaingia bwana, nikaingia, nimefika pale, shemeji yangu akanyanyuka akakaa vizuri. Yule binti akanyanyuka kwa shida sana akakaa. Tukaanza kuongea, nikasalimia vizuri, nikamaliza, nikamwambia ehe, niambie unaendeleaje? Endelea vizuri, yani shida ni hapa mguu, kutoka hapa mpaka hapa. Nikinyanyuka hivi sijui ni ganzi, sijui ni nini, lakini unakuwa mzito kila siku. Anamaliza tu kusema kila siku. We baba, si alikwambia wewe unakunywa maji mengi? Yule binti wake wa kazi ndo ananijibu. We baba, si alikwambia wewe unakunywa maji mengi? Endelea kujiendekeza. Muumini wangu, sio muumini wa jirani yangu, muumini wangu. Yule mama akanyanyuka akakaa kimya, akawa ananiangalia. Yule baba mtu naye akasema, lakini tuna kesho tutaenda kumcheki. Nikamwambia usijali, maji wewe unakunywa kweli. Yaani huyu kila kitu tumbembeleze. Mpaka saizi kashapatiwa nani ya diet ya kachumbari. Nikamwambia mimi mbona sijaja kukutembelea wewe? Mimi huwa sikagi na kaba, mnanijua. Mimi sijaja kukutembelea wewe. Kwanza hapa unafanya nini? Sebleni kwa watu unafanya nini? Tunashabikia mpira. Wewe umetoka kijijini kule unakuja kushabikia mpira kwenye nyumba ya watu. Wewe mshabiki wa siku gani? Tuko kwenye mpira, tuko kwenye mpira. Wewe kwani mama wewe sio mshabiki wa mpira? Nikamwambia njoo kwanza rafiki yangu. Nikamwambia jirani, samahani kidogo, ngoja niongee na huyu. Nilipotoka nikamwambia, ni kweli shabiki wa mpira au una ushabiki mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikabidi niongee naye, ni ushabiki wa mpira huu au una ushabiki mwingine? Subiri niwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama sema kama Yusufu angelala na mke wa Potifa, ikulu asingeiona. Mpigie Bwana Yesu makofi. Uaminifu wake ulipimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu wake ulipimwa. Umeenda kazini, achana na mambo mengine. Ile nyumba ndiyo ofisi yako. Unahakikisha mambo yananyoka hivi, ndio ofisi. Habari ya mambo mengine achana nayo. Sijaje kuangalia mpira. Kama mpira nitalipia 200 nitaenda kwenye kibanda, lakini nimekuja kazini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ofisi uliopewa pale, kile kiti ndo cha kwako. Anayekuja ndo ambaye unatakiwa umhudumie. Bosi wako ndo anayefanya ulipwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kwenye maombi, unaombea ofisi, unasema Baba wa mbinguni, tazama ofisi yetu, tazama bosi, tazama pasipungukiwe, fedha isipungue, ili mshahara wako uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara hujalipwa, umewahi kuiombea kazi yako? Haleluya. Haleluya. Kila kitu kwenye habari ya kazi kinapimwa. Haleluya. Mizani yako inasomaje? Unastahili kupanda juu? Unastahili kushuka chini? Unastahili au utolewe kabisa kwenye hilo eneo? Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Kitu hata kama kikiwa kidogo, ukikifanya kwa umakini kinazaa matunda makubwa. Haleluya. Hakuna mti usiozaa. Hata kama mwembe unachelewa, lakini utafika siku utazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kibali kazini kidogo kinapanda kinapanda, kadiri unavyokipalilia mti unanenepa. Atakunyang'anya leo, atakunyanyasa leo, ataenda kesho, lakini siku nyingine atatokea mtu atasema, lakini hii ngoma ndio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kwa habari ya kazi unayoiomba, ulionayo, itengenezee mazingira ya kukubalika. Haleluya. Itengenezee iende kwenye mizani ya usawa, au la wewe uzidi haki yao. Haleluya. Bwana anajibu. Sema Bwana anajibu. Bwana anajibu. Lakini uwe kwenye eneo mizani yako isome sawa sawa. Haleluya. Sijakataa. Leo tunaomba unapata kazi, kesho kutwa unaingia kazini saa 7. Unaanza kumuelezeshea bosi matatizo mengi. Kesho kutwa tena baada ya siku mbili hujaenda kabisa. Unaanza kumwambia matatizo mengi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ukasome pia Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Ukasome Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 mpaka 42 kwa habari ya Dorcas, kwamba alipimwa akaonekana anastahili kuishi kwa ajili ya kazi yake ya ushonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana alishonea wajane wengi, alishonea watu wengi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Andika B. Andika B. Kwa habari ya biashara. Luka 19. Luka 19 mstari wa 12 mpaka wa 24. Luka 19 mstari wa 12 mpaka wa 24. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia. Alipokwenda, ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata, kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile alivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimeleta mafungu 5 ya faida. Akamwambia, huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, Hili ndilo fungu lako ambalo liliweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichokiweka na kuvuna nisichokipanda. Basi mbona ukuweka fedha zangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi ni wafanyabiashara? Nyosha hivi. Yaani unaponyosha unakuwa na amani, kwa sababu kadiri ya imani yako. Fanya biashara, chwa. Wewe ni mfanyakazi, chwa. Wewe, yaani kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya wafanyabiashara. Haleluya. Anasema alikuwepo mmoja mkubwa. Haleluya. Anasema yeye alikuwa anasafiri, akachukua mafungu yake ya fedha akaamua kuwapa watu watatu tofauti. Mmoja akampa mafungu 10, mwingine 5 na mwingine akampa 1. Walipoondoka wengine wakazalisha, lakini kuna mwingine hakuzalisha, akalifukia. Mpaka aliporudi akafukua ile fedha akamrudishia mwenye yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema fanya biashara mpaka Yesu arudi. Mbona unaogopa kusema? Si ndio Yesu mwenyewe kasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia fanya biashara mpaka nitakaporudi. Na mimi leo nakuachia baraka, kafanye biashara mpaka siku nakutana na Yesu. Akukute unapiga business, akukute unafanya biashara, akukute unatanuka, unatembea, unatembea, unatembea huko kwenye biashara. Haleluya. Haleluya. Biashara, sema biashara. Anasema kuna watu ambao kwenye eneo lao la biashara, kwenye eneo lao la biashara, biashara yote ukisikia hii ni biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na kazi. Kazi wakati mwingine inakuaga ni huduma. Haleluya. Haleluya. Sema kazi kuna wakati huwa inakuwa ni huduma. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini unapoongelea biashara ni kitu ambacho lazima kizae faida. Haleluya. Haleluya. Anasema alipowapa wale, Bwana Yesu asifiwe sana, ikawa mwingine akafanya na wengine hawakufanya. Haleluya. Wengine wakafanya nini? Wakafanya biashara, lakini wengine hawakufanya biashara. Unajua, unapokuwa mfanyabiashara lazima usome alama za nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni biashara gani inafaa kwa wakati gani? Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kwenye familia unahitaji mizani. Haleluya. Anasema alibarikiwa kupata watoto wa kiume wawili. Watoto wa kiume wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazuri. Hawajasema kuna mmoja alikuwa na kasoro, hawajasema. Amesema walikuwa wawili na ni mataifa. Ina maana walikuwa na nguvu toka tumboni wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipozaliwa kuna mmoja alipenda kwenda porini kuwinda na mmoja alipenda kukaa wapi? Na mama yake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto wakatenganishwa hivyo. Baba akampenda Esau kwa sababu alikuwa anapenda kula, imeandikwa.
Sio mimi nimesema. Baba alimpenda kwa sababu alikuwa anapenda nini? Misosi. Kwa hiyo akajua Esau ni rahisi kupata misosi. Na misosi sio dengu, misosi ni nyama. Mwambie jirani yako msosi ni nyama. Mimi nakwambia, mwambie hivyo hivyo, mimi nakwambia ukienda kwenye sherehe wasipoweka nyama haiitwi sherehe. Yaani hata tupate mchuzi ndio sherehe imekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchuzi ujulikane ni wa nyama, sio maharage. Haleluya. Ijulikane ni nini? Nyama. Hata kama umemiminiwa mchuzi, mchuzi wa nini? Ukishataja ulikuwa mchuzi wa nyama, wewe sherehe umekula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Isaka alikuwa anapenda nyama, alikuwa anapenda msosi. Mke wake alikuwa mtaalamu wa kupika ugali wa dengu. Akapata mtoto wa kiume naye Yakobo alipenda kupika ugali wa dengu. Lakini vile vyote Isaka kuvihesabu, alikuwa anapenda nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na watoto wake akawalea hivyo. Wanasema Isaka akampenda Esau kwa sababu ya nyama, lakini naye Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu ya agano lake yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpenda kwa sababu alishasikia kutoka kwa Bwana kwamba huyu mdogo ndiye atakayefanya nini? Atamiliki mkubwa. Wale watoto wakatengwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatengwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Wakatengwa hivyo. Sasa ukasome pia Mwanzo 28 kuanzia mstari wake wa kwanza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 27, sura ya 27 anaongelea kwa habari ya Yakobo kupata haki kutoka kwa baba yake. Unaweza ukazaa watoto wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini anakuwaga mtoto mmoja kipenzi cha mama au kipenzi cha baba. Ukigusa umegusa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi tumezaliwa 7, lakini ilikuwa ikifika kwa wakati wa baba wanamjua nani anaweza kaongea na baba. Wanakuambia nenda wewe unayeweza kuongea na baba, mpange mzee basi, kaanze kumpanga wewe, sisi wengine tukija tunakusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ipo leo mpaka kwa mama. Ukisikia habari ya mama tunamjua, sisi tunajua. Tunamwambia fulani, mama anawezana na fulani. Kwa hiyo tunaanza kumpanga yule, tunamwambia nenda akatobole njia. Akifika pale sisi tunaingia, tunamsupport. Na kwa sababu anampenda automatically hata kama likiwa wazo baya linapita, hataki kumuuzi mtoto wake anayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na familia ambayo umewatengenezea watoto wako wote wakajua kwamba wewe unampenda fulani, unamchukia fulani, jiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae, kwa sababu unawatengenezea watoto wako migogoro ambayo hawawezi kuja kuitatua kwenye maisha yao mpaka wanaingia kaburini. Haleluya. Ukisoma hiyo Mwanzo 28 unamwona Esau anataka kumuua mdogo wake. Wamezaliwa wawili tu, wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawili, lakini yuko tayari kumuua nani? Mdogo wake. Kwa nini? Kwa sababu anapendwa na mama, na anapendwa na mama, amechukuaje baraka za baba? Kwa nini asichukue baraka za jikoni akawa mpishi mzuri? Haleluya. Haleluya. Anapendwa na nani? Na baba. Natakiwa nipate baraka za baba. Anayependwa na mama apate kwa mama. Ukatengeneza mtengano mkubwa. Subiri nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama moyo wako unamfurahia sana fulani, usionyeshe kwa wengine kwamba unamfurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilibahatika, nilikutana na mama mmoja alikuwa ananisuka. Wakati ananisuka akaanza kuniambia, haleluya. Wakati ananisuka akaanza kuniambia, unajua sisi tumezaliwa 9, lakini yani anayemshughulikia mama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi yangu hii ya ususi ndio namshughulikia mama. Anaongea maneno mengi, nikamwambia wengine wako wapi? Wengine yani hawana mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikanoti kitu, nikasema kwa nini wasiwe na mpango na mama yao? Baba yuko wapi? Baba alishafariki. Nikamwambia sawa, umeshawahi kumuuliza mama kwamba wengine huwa wanasapoti? Akasema hawasapoti kabisa, hawasapoti chochote. Umeona? Mimi nikamsumu nikajua, watoto 9 wako wapi? Wengine pengine hawana wana kazi, mwingine sijui yuko wapi, mwingine sijui yuko wapi, mwingine ameoa, hawana mpango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hebu subiri kwanza.
Mmeshawahi kukaa pamoja wote mkaongea mkajadili? Akasema hamna. Kuna mtu ana muda na mwenzake. Sasa nikamwambia ongea na mama, mko 9, waambie mama tukae siku moja tule chakula cha pamoja. Ah, mama hawezi kukubali. Wale watoto wale hawagumu. Kumbe sio kwamba ni watoto wagumu, ila mama akikaa na mtoto wa kwanza anamsifia, yani wewe ndio unayenitunza wewe, yani wewe ndio mwenyewe. Akienda kwa mtoto wa pili anamwambia, yani wewe bila wewe mimi sijui maisha yangu yangekuwaje. Akienda kwa watatu, wewe msusi, yani msusi wewe, mimi nakwambia wewe ndio mwenyewe. Akienda kwa wanne, wale watoto hawawezi kukutanishwa ili kila mmoja aseme alionalo wapi moyoni. Wanachukiana, kila mmoja kakaa upande wake. Wanaangaliana kwa mbali. Kila mtu anasema yeye ndo anamhudumia nani? Mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaya wa lile jambo, siku ukiondoka wewe, wale watoto ndio wameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wamefanya nini? Wameondoka. Huwezi ukawapatanisha tena. Ndio basi watakutana kwenye msiba, wakisha kuzika, kila mtu akipata cha kwake, wameondoka. Kwa sababu hujawatengenezea mizani ya upendo katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukasome Mwanzo sura ile ya pili, anza mstari wa 20 mpaka ule wa 23 hadi 25, maliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 2 mstari wa 20 mpaka 25. Utakuta kuna kitu kimoja unasema familia inaanzia pale. Haleluya. Anasema baada ya Adamu kumpata Eva, akasema kuanzia leo huyu ndio mke wangu, ataacha, wakaacha baba yao, wataacha mama yao, wataambatana. Haleluya. Sema unapoenda kwenye ndoa unaacha kila kitu, mnaambatana. Pigie Bwana Yesu makofi. Waliolewa wanajua wameacha familia zao, hata kama wanazipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameacha familia zao, wameacha dada zao, wameacha kaka zao, wameacha ndugu zao. Lakini subiri niwaambie kitu kimoja, sema ehe, hapo hapo. Uliambiwa umeacha familia haimaanishi kwamba yani ufunge vioo, kwamba yani hawastahili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba baba ndo basi tena, mama ndo basi tena, hamna. Haleluya. Mnaama tu, mnaanza tu familia yenu, na nyinyi mnakuwa na watoto, mnaitwa na nyinyi baba na mama. Lakini sio kwamba unaacha ndugu zako kabisa, unasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi mna tabia, sema siku hizi tuna tabia. Sema tuna tabia. Yusta, sema tuna tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkisha pata familia, mnaanza kumwambia baba ni mchawi, mama ni mchawi. Hivi mnapataga wapi ujasiri? Sina kuuliza. Unapataga wapi ujasiri? Amekuzaa, amekubeba, amekulea, kakulisha miaka zaidi ya 18 20, tayari mmeshafikia huko. Ukimwangalia unasema ah, ni mchawi. Usiku nimemuona sura lake kabisa, sura lake kabisa ndo yeye. Mnapataga wapi ujasiri nyie? Usiombe ukakuwa mkubwa ukazaa mtoto wako wa kwanza akioa au akiolewa lazima uitwe mchawi. Nakwambia. Yaani hiyo jiandae. Kwa sababu hata kama haiwezekani, nimelelewa vizuri kabisa, nimekaa mpaka nimefika hapa. Nikifika leo, mama K ujue mchawi namuonaga usiku. Uongo, asingeniua wakati niko mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini iwe leo? Kwa nini iwe jana? Kwa nini iwe kesho? Na kwa nini awe mchawi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukitaka kutengeneza tu kwamba mazingira, mume wangu asiende kwa mama yake na mimi na yeye asiende kwetu. Sasa anaanza mwanaume anasema, alafu unajua babako yule umwangalie sana. Jana usiku nimepita usiku namuona kabisa ananishindilia na viwiko vya miguu. Baba mkwe wa watu mkulima.
Amechoka.
Mkulima. Mna dhambi. Mwambie jirani yako usiwe na dhambi za namna hii.
Asome Efeso 6. Efeso 6 mstari wake wa 2 na wa 3. Efeso 6:2-3 nisomeeni, ni muhimu. Ukiwa hujaheshimu baba, hujaheshimu mama, sahau kuwa na heri, sahau kuwa na miaka mingi. Utapita, utashika hela sawa, lakini hela yako hautaifurahia hata siku moja. Utashika, utakuwa na watoto wengi, lakini laana yake hautaifurahia hata siku moja. Utamiliki mambo makubwa, unaweza ukafa hata kifo cha ghafla, kwa sababu Bwana akasema heri na miaka mingi unaipata kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaipata kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Yaani hata akikuchukia vipi, unamchekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamchekea. Tena ndo unakuwa wa kwanza, akiita unaitika wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi mamangu niishe, yaani ukimpigia simu mpaka anakublock. Alafu anashangaa anatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Natokezea. Natokezea. Kwani nini unaniblock? Nini unaniblock? Unaniblock vipi? Ni aniblock bwana. Lete simu, shida nini? Wewe mama, nani kakufundisha kublock watu? Hebu lete kwanza simu.
Ni block.
Ni nani block? Nani kakufundisha kuniblock? Mimi nikae nipige simu kwa mtu eti mpelekee mama simu, mpelekee mama simu. Yaani hapo kuna kamtu tu kanaingia kana kusababisha kublock. Mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mama unagombana na mama? Mama unamtokea. Kiona unampigia simu eleweki, njoo mfate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Panda gari nenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mimi najua, mfateni mama anajua. Akini block asubuhi ananiona. Akifika kitu cha kwanza anachukua simu yake, jana nimekupigia mara 5, inasema uko busy, naomba simu. Wewe simu hii lete kwanza mama. Najiani block off, namwambia sema shida yako.
Hakuna kununa.
Sema shida yako nini? Aseme tukimaliza kama kulia tunalia wote tunakupatia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kuliko kulibeba. Kuna baraka zingine mama asipotamka upati, baba asipotamka upati. Unaona wenzako wanashangilia, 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 ni kwa sababu ndani yao wazazi wao mioyo yao imeachia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema leo tamtafuta mama yangu, baba yangu, mlezi wangu, aliyenilea, nitamtafuta, niongee naye, nimsikie tu, nimsikie tu, anibariki, anifurahishe, anipe neno zuri kwa jina la Yesu.
Leo nitamtafuta mama yangu, baba yangu, mlezi wangu, aliyenilea, nitamtafuta, niongee naye, nimsikie tu, nimsikie tu, anibariki, anifurahishe, anipe neno zuri kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine hamjalelewa na baba wala hamjalelewa na mama. Mmelelewa na watu wamewalea kama watoto wao wenyewe, kama watoto wao wenyewe. Alafu leo upiti kwake. Ukiulizwa kwa nini upiti, alininyanyasa sana, alininyanyasa. Sasa hizi ndio unaona kwamba ulinyanyasika.
Wakati alikuwa aoni.
Mbona ulikuwa usemi? Mbona ulikuwa ondoka?
Alikuwa aoni.
Mbona ukuondoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mizani. Mungu akikuangalia anakuona umepungua sehemu. Baraka inachelewa. Anakupima, anasema huyu pamoja na kwamba hapa anaenda kanisani kila siku, lakini kuna mtu analia, anaumia kwa ajili yake. Familia kuna sehemu imegoma. Akikuangalia anasema pamoja na kwamba wewe ni mtakatifu na neno unasoma na unaomba sana, hapa hapana, ninakushusha. Kwa hiyo utakuta baraka unayosubiria kwenye mizani ikipimwa unaonekana umepungua, upokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipimwa kwenye familia unaonekana unastahili. Ukipimwa kwenye biashara unastahili. Ukipimwa kwenye kazi unastahili. Ukipimwa kwenye huduma unastahili. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Maeneo yote upimwe unastahili. Mpo wawili tu. Sema tupo wawili tu. Tunachukiana. Mmezaliwa wawili, mngezaliwa 12. Ya atakuwa ya Yusufu. Wawili. Tumezaliwa mimi na dadangu yule pale. Yule pale mpo wawili, lakini mnachukiana. Yaani muda wote ukimwona mwenzako amepanda mwili unakusesemuka.
Roho ya uchungu isikue ndani yako. Haleluya. Ebrania 12 mstari ule wa 14. Haleluya. Anasema tafuta kuwa na amani na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu usichipuke kwa sababu kuna wakati unaenda kuharibu baraka. Haleluya. Kuna watu mna uchungu mpaka ukifika basi tukupe maji. Soda ya baridi. Umefunga? Sijafunga. Ulagi. Tukutafutie matunda. Sijisikii kabisa. Unaumwa? Hata siumwi, ila naona tu mwili wangu hautaki hivyo vitu. Kumbe ana uchungu hapo. Mpaka ajielezee. Akimaliza pale naomba sasa yale maji. Wewe usiumie, shina la uchungu lisimee ndani yako. Kila mmoja itafutie amani yake. Iwe ni mzazi mtafutie amani yake. Iwe ni dada mtafutie amani yake. Iwe ni kaka mtafutie amani yake. Hakikisha unakuwa na amani na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na amani na kila mtu. Ukiwa nalo unalitoa haraka tu, lisikuche likakutesa. Usije ukafa unacho moyoni. Kifa jehanamu inakuita. Yaani haijalishi kwamba alikuwa anajua kwamba umechukia au jirani yako alikuwa hajui, ndugu yako alijua au hajui. Ukifa jiandae motoni. Ukifa nalo unajiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amani na watu wote. Heshimu wazazi, heshimu ndugu zako, tengeneza mizani kwamba unapokuja kwenye maombi, ninaombea jambo fulani. Ukisema naombea jambo fulani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuangalia, anakupima, anasema matendo yako anapimwa kwa mizani kabla hajakubariki, anaangalia. Anastahili. Nikimpa, anapomchukia fulani huyu, nikija kumpa, hey, anaweza akanyanyuka usiku akaitumia kama silaha. Mungu akupi. Mungu akupi. Akijua kwamba kile alichokupa kinaweza kutumika kama silaha ya kuangamiza wengine, hakupi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Na mwisho andika katika huduma. Katika huduma. Luka 6:12. Katika huduma ipo kwenye Luka 6:12. Haleluya. Anasema kuna makundi kama matano ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea wewe uko kwenye kundi gani. Haleluya. Anasema kuna wengine ametoa kwenye kundi la mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukasome pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ukasome vizuri kwa habari ya huduma. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwenye huduma kila mtu ana huduma yake, kila mtu ana karama yake, kila mtu amewekewa wigo wake. Ni jinsi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe unapofanya nini? Unavyoitengeneza huduma yako. Haleluya. Kuna mwingine ni mwimbaji mzuri, ni jinsi anavyoitengeneza uimbaji wake. Kuna mwingine ni mhubiri mzuri, ni jinsi anavyotengeneza uhubiri wake. Kuna mwingine ni mchapakazi tu, akifika nje anafyeka, anang'oa, anafanya nini, ni jinsi anavyotengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nilikutana na mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutana na mtu mmoja akaniuliza swali. Nimekuja kanisani kwako mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekuja kanisani kwako mara nyingi sana. Wewe ni nabii? Nikamwambia ndio mimi nabii. Akamwambia kwani hujui kama mimi nabii? Ah, nakusikiaga tu wanakuita hivi. Akamwambia vizuri. Akaniuliza sasa, kwani mbona sikuonagi unatoa unabii wa mtu mmoja mmoja kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akanambia, nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Inabidi ukifika pale unaanza kusema wewe umefanya hivi na hivi, wewe nguo yako ndani imetoboka, wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia nenda Yohana sura ya 4 mstari wake ule wa 22 mpaka wa 26. Ukisoma vizuri utakutana na Yesu anaongea na yule mwanamke, anamwambia kwa habari zake kwamba ana tabia ya kubadilisha wanaume, hata aliye naye siye wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akamwambia umebadilisha huyu, umebadilisha huyu, umebadilisha huyu. Akasema kumbe huyu jamaa ananijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anasema alipoondoka pale, wanafunzi wake wakaja, walitamani kujua Yesu aliongea nini na yule mwanamke. Walijiuliza. Ukaisoma vizuri Yohana 4 tamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakajiuliza uliza ndani, hivi alikuwa anaongea nini na huyu mwanamke? Lakini Yesu hakusema kwamba yule pale ni malaya, amebadilisha wanaume watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akibadilisha wanaume watano, huyu wa sasa hivi wa sita anataka tena kuombewa. Hakusema. Sina kuuliza. Wewe unacheka, niambie nitakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani kwa nini Yesu alikuwa asemi? Kwa nini alikuwa atangazi? Kwa sababu kuna vitu vingine ukimuachilia mtu wakati yeye mwenyewe hawezi kukilinda, mwovu akishajua kwamba huyu ana kitu fulani, ni rahisi kumsambaratisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisha kujua kwamba kumbe unacho hichi, alafu mwenyewe hujajijua, akishajua anakuharibu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuharibu moja kwa moja, huwezi. Matokeo yake inawezekana ule unabii ulikuwa ni wa kweli kabisa, lakini usitimie. Au unabii mwingine mzuri wa aibu, matokeo yake kila ukitembea wenzako wote wana Elishadai wote wanajua hadi hata kama unasema umefunguliwa, lakini hata kama umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umefunguliwa Bwana, lakini kumbe ndio uko hivi. Hata kama umefunguliwa, hata kama umefunguliwa mimi sikuamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kuishi maisha ambayo sio yako, kwa sababu lazima utaanza kuchuchumalia. Unasema mwenye roho nyepesi anakimbia hata kanisa, mwenye roho nyepesi anahama mji, mwenye roho nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome Yohana 1 kuanzia mstari wa 46 mpaka 52. Yesu anakutana na Nathanieli, anaongea naye mwenyewe, anampa vya kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Luka 6:12. Yesu alikesha usiku kucha katika kuomba. Alipokuwa anataka kufanya nini? Kufungua huduma kwa ajili ya kuchagua mitume 12. Alikesha usiku kucha akiwa anaomba. Haleluya. Una huduma. Wewe ni mhudumu kanisani. Wewe ni mwimbaji, shemasi, mchungaji, mzee wa kanisa, sijui nabii, askofu. Kuomba hata dakika 5 huwezi. Sahau matokeo. Mwambie jirani yako, sahau matokeo. Kwenye mizani ukipimwa hauonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 17 mstari wake ule wa 21 anasema namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufungua watu hutaweza, kufanya miujiza hutaweza. Zaidi utafanya kazi ya kuendelea kudomaza na kudomaza miujiza ya wenzako. Akiimba anaimba nini? Kama kelele tu, kama kelele. Mwenzako kakesha, katengenezwa na Bwana, anaimba. We, hata simuelewagi. Wewe ndio umuelewagi, Mungu mwenzako kashamuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukishatengeneza mizani yako na Mungu, anasema kwenye Mathayo 26 mstari wake wangapi? Wa 40. At least kesha kwa saa moja. We uombi, ukeshi, matokeo gani unayataka kwenye habari ya huduma? Yaani kitu gani unataka kifanyike kwenye habari yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haufungi. Neno kwako unalisikia kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalisikia kwa jirani.
Hata walipokuwa wanatakiwa kupewa nguvu, kasome Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Walikuwa wamekaa kwenye chumba kimoja, wanaomba, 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 ndipo wakamshusha Mungu, wakamshusha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndipo akashuka. Lakini aliwakuta tayari wametengeneza moto. Kwa hiyo na yeye akishuka anaongeza moto, unashuka moja kwa moja. Watu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye habari ya huduma, kama wewe sio muombaji, sahau kupanda. Mizani yako ikipimwa kwenye maombi huonekana. Kama wewe usomi neno utafakari, ukipimwa hauonekani. Ukifunga, unafunga asubuhi, ikifika saa 6 funga kali, funga kali, funga kali. Nilikuwa na kijana wangu mmoja alikuja akasema, nataka nijifunze uchungaji. Nataka nijifunze uchungaji. Hasa katika kukaa naye hakuwahi kufunga. Apostle akamwambia, unataka kuwa mchungaji? Hadi Jumamosi unakula, unagombania chai na watoto. Jifunze kufunga. Baba, sio kwamba huwa sifungaki. Mimi ni mfungaji mzuri. Si kwamba huwa sifungaki. Baba, kesho nakupigia kavu 3. Baba akasema, si mtoto si ndio huyu? Piga, kapiga. Kwanza, yani ya kwanza advertisement. Siku hiyo ifika saa 3 asubuhi kaenda kutafuta mkeka. Mama, mkeka unawekaga wapi? Mkeka ule pale. Kachukua mkeka, naenda kulala kanisani. Unaenda kulala, unaenda kuomba. Nataka niombe alafu nikichoka naangalia juu nitamuona Bwana. Sawa, tukampa mkeka kaondoka nao. Amekaa, amekaa. Binti yangu anaitwa Neema, anapika, akaenda kununua mkate. Akawawekea pale watoto. Wakati watoto wanakula, kapita. Hivi hapa kesho nikifuturu vitanifaa. Vitatu. Kaondoka navyo vitatu. Hivi kesho nikifuturu vitanifaa. Wewe umeanza leo mfungo wa siku 3, hata nusu hujafika, unaanza kuchukua cha kufutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu hajui kusema. Anamwangalia tu. Anamwangalia, wewe mikate imeenda. Mama, ile mikate alichukua kaka Ima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichukua kaenda nayo. Tunarudi, amekaa. Alikoiweka sasa, kaenda nayo kanisani, kaiweka chini ya nini? Ya mkeka wake. Anaomba, anaomba. Kanisani na damu ya Yesu huwa zinazowekaga mle ndani nyingi. Akanywa mikate na damu ya Yesu. Akaweza kaza, nimechukua kidogo. Nimesoma mwili na damu ya Yesu, unapata nguvu mkate. Yaani kufuturu ule nyama ndio umefuturu. Akasema hamna kitu wewe. Nikamwambia baba, hapa unalea, hapa hamna kitu. Pigie Bwana Yesu makofi. Hamna kitu. Baba akamwambia chukua mkeka, rudisha nyumbani, wewe mwenyewe nenda nyumbani, nenda kaendelee na shughuli zako. Kanisani kwangu sikutaki. Kwanza umekujaje kula kanisani? Wakamfukuza. Kanisani unakula kanisani? Yaani mimi nilikuwa nasema hivi kwamba yaani inaanza kidogo kidogo. Hamna cha naanza kidogo kidogo, nenda kaanzie nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga uwezi, unataka huduma kubwa. Unataka mambo makubwa yafanyike. Unataka ndoa nzuri. Huwezi hata kuigharamia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sio tu hizo, uwe na tafakari. Unapata muda dakika 10, 15 kutafakari neno. Kasome Mithali 16:20. Anaye tafakari neno anapata mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pata muda utafakari neno. Ongea na Mungu, sikia nini kinasemwa. Neno lake lirudie rudie, litembee kwenye mwili wako, litembee, litembee, liseme siku hiyo, liongelee neno lako, linatembea. Kama ni Zaburi ya 24 unaiongea, unaisema, inaimba ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku inaisha. Lazima kuna milango mingine inafunguka. Lakini pia msiwe wachoyo, mwambie jirani yako usiwe mchoyo. Kwenye habari ya huduma, usipokuwa mtoaji, sahau. Usipokuwa mtoaji, sahau. Mithali 31 mstari wa 28 anasema anatoa Wanatoa hata cha kwake, anawapa na wengine na wahitaji. Matendo ya Mitume 10 mstari wake ule wa 4, wapo watu wanabarikiwa kwenye utoaji, ndipo Mungu anaonekana na utoaji. Haleluya. Mchoyo, kumtolea Mungu mchoyo, mchoyo. Ukimtolea mpaka uwe na maswali mengi, maswali mengi. Kwani umefanyia nini? Kwani umefanyia nini? Yaani kila kitu nataka mchoyo. Usiwe mchoyo. Ukitaka kufanikiwa katika huduma, usiwe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mchoyo. Yaani ukiwa mchungaji ndio uwe mtoaji mzuri. Ukiwa mshemasi ndio uwe mtoaji mzuri. Ukiwa muumini ndio uwe mtoaji mzuri. Ukiwa mfagiaji ndio uwe mtoaji mzuri. Ukiwa mwimbaji uwe mtoaji mzuri. Haleluya. Kwenye kila eneo wewe mtoaji mzuri. Na utoaji unaweza usitoe hela ukatoa kitu ambacho mtu atasema, huyu jamaa amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usiwe mchoyo. Choyo sio nzuri. Kwenye huduma yoyote ukiwa mchoyo, jiandae kufeli. Karibu, ni wakati wa shuhuda. Leo yuko Mchungaji Margaret.
Karibu wewe uliye na shuhuda, uje umshuhudie Bwana kile ambacho amekufanyia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninataka nishukuru siku ya Jumapili iliyopita nabii aliongea kwamba ujitambue jinsi ulivyo. Hilo neno mimi nimelala nilivyotoka hapa kwenda nyumbani limenigusa kweli kweli. Kujitambua na maanisha nini? Kwani nikaangalia kwamba katika jina langu naitwa nani? Naitwa John. Je, ufanyaji wangu wa kazi ukoje na ninachofanya kitu gani? Na nikalijua kwamba anamaanisha hiki. Kusema kweli, mimi nikifika mahali hapa nabarikiwa mara kwa mara. Nimetoka sasa hivi kutoka kijijini, lakini nimeshangaa kwamba nimekuja nimefikia kazini. Ni jambo ambalo kuna watu wengi wakitoka safarini na kija kufanya kazi inakuwa shida sana kupata shida. Lakini nilivyokanyaga mimi mara ya Elshadai, nikifika sehemu napata kazi hapo hapo. Kwa namna nashukuru sana Mungu Elshadai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina shuhuda mbili. Ya kwanza napenda kuwashukuru sana maombi ya kanisa hii kwa kupitia Nabii Lilian. Nakumbuka nilikuwa na maombi ya muda mrefu, kaniambia kwamba kiti kile ni cha kwako. Na kweli wiki iliyopita nilipigiwa simu nikaambiwa kiti chako kile pale. Nakushukuru sana.
Amen.
Hilo ushuhuda wa pili ilikuwa ni Jumatano ya wiki hii. Pale ofisini kwetu ilitokea kitu cha sitofahamu, nikaibiwa pochi yangu ya kazini. Nilivyoibiwa, kwa hiyo tukajaribu kutafuta hiyo pocha ikupatikana Jumatano, Alhamisi, Ijumaa pocha ipatikane. Lakini ile Jumatano nilivyoibiwa, baadaye kidogo nikaenda chumba cha kwangu mwenyewe pembeni, nikaomba, nikapiga simu huku, nikampigia mama mchungaji. Mama mchungaji akaniambia ipo sehemu salama itapatikana. Nikawa na imani. Kwa hiyo Jumatano imeibiwa, Alhamisi, Ijumaa ikaja kupatikana mida ya saa 11, nikapigiwa simu. We fulani ndio pochi yako iko sehemu fulani ndio uchukue. Nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Stella Mpabe. Yaani nilikuwa nimekaa pale nafikiria nianzie wapi sielewi. Ndio maana nimekaa muda mrefu, labda ningekuwa wa kwanza kufika hapa. Katika familia yangu kwa kuna vifungo sana. Mpaka nakuja hapa ina maana nilishuhudiwa tu na Philbert. Niliongea na Nabii Lilian. Siku niliondoka hapa akaniambia kila kitu kinaenda kuwa vizuri. Mume wangu anafanya kazi sehemu, lakini alikuwa hata siku moja apewi nani ya kusafiri, gari ili asafiri. Na wakisafiri ndio kuna hela fulani wanapata hapo. Lakini siku nimetoka hapa ilikuwa Jumapili, haijawahi kutokea. Yaani nashindwa nisemeje.
Nimefika nyumbani tu, nabii aliniambia naomba muda wa saa 1 anipigie simu aongee naye amuombee. Kabla hata kitendo cha kuingia ndani, anapigiwa simu, anaitwa kazini aende akasafiri.
Amen.
Yeye mwenyewe alisema, ha, hii ni nguvu ya maombi, haijawahi kutokea.
Amen.
Aliondoka na nikamongea na nabii akaniambia salama, safari itakuwa nzuri. Ni kweli wanaweza kwenda akakaa hata mwezi, lakini alienda kesho yake akarudi na akaenda tena na amerudi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa matendo haya.
Amen.
Na nimesema mimi hapa nafikiri nimefika.
Amina. Pigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Sema leo, leo ipo mizani itapimwa kwa habari yangu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Piga makofi mengi.